Ndugu waombolezaji wenzangu, mabibi na mabwana, Bwana Yesu asifiwe tena. Tumekusanyika hapa leo tukiwa na huzuni kubwa, tukiwa katika hatua ya mwisho ya safari ya mpendwa wetu, kiongozi mwenzetu na spika mstaafu wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa John Job Ndugai. Kama ambavyo mnajua, tukio hili la leo tulitarajiwa tuwe na Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kuungana nasi waombolezaji katika safari hii ya mwisho, lakini kutokana na dharura na majukumu mengine ya kitaifa, Mheshimiwa Rais amenituma nije kumwakilisha. Pamoja na uwakilishi huo, nimekuja na salamu za pole kwako Mheshimiwa Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mke wa marehemu, watoto, ndugu, marafiki na waombolezaji wote mlioko hapa na wale ambao wanatufuatilia kupitia vyombo vya habari. Msiba huu ni mzito, na Mheshimiwa Rais jana alitoa salamu za serikali kitaifa. Maelezo ya serikali yaliyotolewa ni yale yale ambayo leo hii yanaendelea kudumu. Binafsi nikiwa mwakilishi wa Mheshimiwa Rais pamoja na nyie, tunatambua sana Mheshimiwa Job Ndugai, spika mstaafu ambaye ametutangulia mbele za haki katika utumishi wake na katika kutekeleza majukumu yake ya uwakilishi wa wananchi wa Kongwa. Amefanya mengi, yalielezwa jana, mengine yamerudiwa leo kupitia wasifu wake, na katika kipindi chote cha miaka 20 ya utumishi wake sisi tumekuwa mashuhuda wa hatua kubwa zilizofikiwa za maendeleo kuanzia hapa Kongwa, lakini pia kwenye chombo alichokuwa anafanyia kazi ambayo ni chombo cha Bunge pamoja na taifa zima. Wanakongwa, hatupaswi kuyarudia aliyoyatenda, mnayafahamu vizuri. Mmeshirikiana naye katika kipindi chote, nasi ambao pia tumefanya naye kazi tunatambua ueledi wake, uadilifu wake, uchapakazi wake na mafanikio aliyoyapata akiwa anaongoza taasisi ya Bunge. Hayati Job Ndugai, spika mstaafu na mbunge mstaafu wa jimbo la Kongwa, alifanikiwa sana katika utendaji alipokuwa katika bunge kwa kuunganisha chombo cha bunge na serikali. Aliimarisha mahusiano mazuri kati ya bunge na serikali. Aliwezesha mipango ya nchi ambayo ilikuwa inatekelezwa na serikali kuridhiwa na chombo cha bunge katika mazingira rahisi na yenye mafanikio kwa maslahi ya Watanzania. Mheshimiwa hayati Job Ndugai alikuwa ni mwanamageuzi na mmoja wa wanasiasa mashuhuri aliyobeba taswira ya jimbo la Kongwa akiwawakilisha Wanakongwa na mkoa wa Dodoma pia kwa ujumla wake. Kama vile ambavyo maneno yanapatikana katika Biblia Takatifu, kitabu cha Timotheo wa pili sura ya 4 mstari wa 7 yanasema, nimepigana vita vilivyo vizuri, mwendo nimeumaliza, imani nimeilinda. Kwa hakika kaka yetu, ndugu yetu, kiongozi wetu marehemu Job Justina Ndugai, spika mstaafu, amefanya mambo mengi mema katika nchi yetu, na sisi tunao wajibu katika haya yote kuhakikisha kwamba tunaendeleza yale yote yanayoendelea kutekelezwa hapa Kongwa, lakini pia kitaifa. La pili ni kuhakikisha kwamba tunayaenzi yale yote mazuri aliyoyatenda wakati wote wa uhai wake, wakati wote wa utumishi wake, ikiwa ndio njia ya kuendelea kumwombea kwenye nyumba yake ya milele. Lakini pia Tunalo jukumu kubwa sote, kila mmoja kwa imani yake, kumwombea sana hayati kaka yetu, kiongozi wetu, mpendwa wetu Mheshimiwa Job Ndugai, huko aliko, Mwenyezi Mungu aweze kuilaza roho yake mahala pema. Tangu kutangazwa kwa taarifa msiba huu mzito tarehe 6 Agosti mwaka huu, serikali kupitia kamati yetu ya mazishi ya kitaifa ambayo inahusisha wajumbe wa pande zote mbili za muungano wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ilifanya kazi kubwa ya uratibu wa shughuli za maombolezo na mazishi ya mpendwa wetu kwa kuzingatia sheria ya mazishi ya viongozi wa kitaifa. Nitumie nafasi hii kwa niaba ya mwenyekiti mwenza Mheshimiwa Hemed Suleiman Abdullah, makamu wa pili wa rais wa Serikali ya Mapinduzi Zanzibar, kumshukuru Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa maelekezo yake ya mara kwa mara na kutaka na kuwezesha kufanikisha majukumu yote ya kamati kufikia hatua hii ambayo waombolezaji wote tunashuhudia tunapokamilisha kumsindikiza kaka yetu, kiongozi wetu, ndugu yetu kwenye nyumba yake ya milele. Tunapoelekea kupumzisha mpendwa wetu, tunayo kila sababu ya kumshukuru Mwenyezi Mungu na Watanzania wote kwa ushirikiano na mwitikio mkubwa ambao umeuonyesha kuanzia siku ya kwanza msiba ulipotokea, kwa watu wengi kwenda nyumbani kwake Jendegwa kutoa pole na kuwaweza kuwafanya wawe watulivu wanafamilia akiwa mke wake, lakini pia kwenye zoezi la jana la kumwaga kitaifa kwenye viwanja vya Bunge chini ya bunge letu la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Vile vile jana jioni Kongwa ambako wananchi wengi walipata nafasi ya kwenda kuaga, na leo hapa shambani kwake ambako ndiko palipoandaliwa makazi yake ya milele. Mafanikio haya yote ambayo tumeyapata kwenye maandalizi mpaka hatua hii yametokana na ushirikiano mkubwa kutoka kwa watu na makundi mbalimbali, na kwa kweli kwa niaba ya Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa uchache napenda kuwapongeza na kuwashukuru wafuatao. Moja, kamati ya mazishi yenyewe inayojumuisha mawaziri, makatibu wakuu, makatibu katika viongozi kwenye wizara mbalimbali, lakini pia ofisi ya Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa pamoja na Baraza la Wawakilishi Zanzibar wameshiriki kikamilifu. Kamati ya mkoa wa Dodoma chini ya mkuu wa mkoa wamefanya kazi kubwa kushiriki katika maandalizi, kukiwemo na vyombo vya ulinzi na usalama. Chama cha Mapinduzi kimeshiriki toka hatua ya mwanzo mpaka leo. Nataka niwashukuru madaktari na wauguzi kwa kazi nzuri waliofanya ya kuokoa, jitihada za kuokoa maisha yake mpendwa wetu, lakini kwa kuwa Mungu amempenda zaidi ametutangulia mbele za haki. Niwashukuru wanahabari, wasanii wa kawaida na wainjili ambao pia mmekuja hapa kuja kutoa nyimbo mbalimbali za kutupa faraja. Nawashukuru wanafamilia kwa ushirikiano mliotupa kamati ya kitaifa. Miongozo mingi ya kifamilia tulizingatia, lakini misingi ya kiserikali na nyie pia mlizingatia. Tunawashukuru sana kwa ushirikiano huo. Nataka niwashukuru wananchi wa mkoa wa Dodoma kwa ujumla, lakini pia wilaya ya Kongwa. Poleni kwa huzuni toka siku mlipopata taarifa kuondokewa na kipenzi chenu. Ushiriki wenu kwenye tukio hili umefanya shughuli hii iweze kupata mafanikio makubwa. Lakini pia kwa niaba ya Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, rais wetu, niwashukuru viongozi mbalimbali kutoka nje ya nchi wakiwemo Mheshimiwa marais, mabalozi ambao pia wachache wao mko hapa, tuwashukuru kwa uwakilisho wenu. Niendelee kutoa pole kwa mjane, kwa marehemu, watoto, wanafamilia na Watanzania wote. Tunawaombea kwa Mwenyezi Mungu awape moyo wa subira na utulivu katika kipindi kigumu cha kuondokewa na mpendwa wetu. Sisi tutaendelea kumwenzi Kwa kuendeleza mema yote aliyoyaanzisha katika kuleta maendeleo kwa wananchi na hasa wananchi wa jimbo hili la Kongwa na taifa kwa ujumla. Ndugu waombolezaji, ni matumaini kwamba tunakumbuka jana Mheshimiwa Rais wakati wa kuaga mwili na mpendwa wetu pale Dodoma, pamoja na kutambua kazi kubwa na alama alizoacha marehemu ndani ya Kongwa kitaifa na kimataifa, aliagiza kukamilishwa masuala yote yaliyoanzishwa na marehemu, ikiwemo agizo kwa mamlaka husika kuendeleza na kuitangaza Kongwa kama kielelezo cha makumbusho ya kupigania uhuru za nchi za Afrika Kusini. Napenda kuwahakikishia wananchi wa Kongwa kuwa tutalisimamia agizo hili kuhakikisha kuwa serikali inatekeleza maelekezo yote ya Mheshimiwa Rais kwa ukamilifu. Mwisho, ndugu wanafamilia, waombolezaji wenzangu, ninaomba tuendelee kumwomba Mwenyezi Mungu ampe marehemu raha ya milele na pumziko la amani. Sisi sote ni wa Mwenyezi Mungu, kwa kwana kwake tutarejea. Raha ya milele umpe Bwana, mwanga wa milele mwangazie, pumzika kwa amani. Amina. Asante sana.